Karibu katika episodi ya pili, tunasonga mbele pale tulipokuwa tumekomea katika episodi ya kwanza. Ni baada ya kumshuhudia Sister Lu akiwa anaambiwa kwamba ulikuwa unataka kujua ukweli juu ya babako ni wapi alipokuwa ameelekea. Alianza kueleza kwamba baba yako alikuwa amevamiwa na pepo moja linalofahamika kama Asmodeus, mfalme wa mashetani, shetani lenye nguvu kupita mashetani yote duniani, na hilo shetani ndiyo ambalo limeingia ndani ya treni hii kwa sasa. Na mchungaji akasema mtu kupona katika zoruba hii iliyosababishwa na Asmodeus ni kazi sana. Na wakati tu mzee anaendelea kuongea pale pale Asmodeus akajitokeza na akamuua padri pale pale. Ilikuwa kama utani, walimpoteza fadha kimasihara kabisa, na ghafla sauti ya Asmodeus ikasikika ikipiga sauti kali ya mwangu. Na mwamba akaendelea kujigamba akisema, nitakwenda kusababisha zoruba kali na kuchukua nafsi zenu zote na mtakuwa watumwa wangu daima. Kila mtu alijikuta ameganda kama ameguswa na maji ya baridi, kwa sababu haya maneno yaliyozungumzwa ni hatari na nusu. Na mtu pekee ambaye walikuwa wanaweza kumtegemea kuanzia sasa hivi alibakia kuwa ni bidada Lu, na wakawa wanamuomba, fanya jambo wewe, wewe si ndio mlokole, muombe Mungu wako haraka. Lakini Edwin mzee wa kukatisha watu tamaa akasema, mimi nimekulia katika vituo vya watoto yatima, ninafahamu kwamba masista hawaruhusiwi kutoa mapepo. Lakini kila mtu akasema, imani yetu iko juu yake Lu, tunaamini kwamba yeye ndo atakayeweza kutusaidia, hatuna namna ya kuweza kuangalia jinsia kwa sasa. Kila siku amekuwa akiitamani nafasi hiyo na leo ameweza kuruhusiwa. Sasa hajui nguvu za huyu shetani zilivyo, lakini anaamini anaweza kupambana naye. Kitu cha kwanza, mwanamama akagawa waini na akasema, nimeibariki hiyo waini kwa kila mmoja wenu atakayeweza kunywa, shetani hatoweza kumpanda. Lakini bidada Nancy alikataa kwa sababu yeye ni Muislamu, akawa anasema mimi siwezi kunywa hicho kinywaji. Lakini wakaona acha tu asimlazimishe, wamwache achague njia yake yeye mwenyewe. Baadaye bana, bidada Sophie ambaye babake ndo amedesign hii treni akaanza kusema treni hii inakimbia spidi kali sana kiasi kwamba ndani ya dakika 15 kutokea sasa, kama isipoweza kusimama inaweza kwenda kugonga kingo mbaya sana na kupelekea umauti wa watu. Hasa katoto kakasema watu wote tunatakiwa kwenda kukusanyika katika behewa la mwisho kabisa la treni. Lakini swali lilibakia moja tu, je, shetani atawaruhusu waende wakakusanyike katika hilo behewa la mwisho? Hasa bidada akaanza kusema pia kwamba ninahisi kwamba huyu shetani anatakiwa kufungiwa mahali alipokuwa ametolewa. Nilimuona jamaa mmoja hivi hapa, anamzungumzia Gabriel, yule aliyekuwa na kile kimfuniko ambacho ndani yake kilikuwa kina sanamu ya shetani. Basi mwanamama Row akapata wazo kwamba bidada Sofia, Nancy pamoja na Victoria wanatakiwa kuwakusanya abiria wote wawapeleke katika behewa la mwisho kabisa kule la treni, alafu wao watajua nini wanakwenda kufanya huku, kwa sababu ili waweze kumshinda yule shetani ni lazima waweze kulishinda lile sanamu ambalo liko ndani ya box. Wakiliharibu lile, basi hata huyu shetani wanakuwa wamemharibu. Lakini mwamba Edwin akasema, hivi nyie mnafanya masihala tu, huyo shetani atawaruhusu muende mkaende kubomoa kile kibox, mna akili kweli nyie? Hapa tumekufa. Bidada Ru alipogundua kwamba huyu Edwin amekuwa akiwavunja watu moyo, akasema na wewe pia utaambatana na abiria wengine kwenda katika behewa la mwisho, mimi nataka mniache peke yangu nipambane na huyu shetani. Sasa watu wote wakaanza kuelekea katika behewa la mwisho, lakini mwamba Edwin akabakia peke yake tu pale, anasema mimi sidhani kama hiyo mbinu yenu ni ya kweli. Lakini baadaye mwanamama Ru akiwa amebakia peke yake ndani ya behewa, ghafla kuna sauti ikaanza kusema, unamkumbuka baba yako? Naye alijaribu kupambana na mimi, lakini nadhani unajua kilichokuwa kimemkuta. Nafasi bado unayo, hebu piga magoti mbele yangu ili nikusamee, ikiwezekana tushirikiane. Lakini bidada Ru akasema sitoshirikiana na shetani mimi, nakwambia tutapambana mpaka tone la mwisho. Hasa mwisho wa siku, Sofia, bidada Vicky pamoja na mwamba David walikuwa wameshaweza kufika katika behewa la mwisho la treni. Sasa wakawa wanahangaika kuhakikisha wanalitenganisha behewa hilo na mabehewa mengine. Lakini wakati wanaendelea kuhangaika pale, wakagundua kwamba kuna vitu kama vipepeo vilivyokuwa vinawakawaka. Wao wakawa bize kuviangalia. Kumbe kadri wanavyozidi kuviangalia, huu ni ushetani ambao ukawa unachukua fahamu zao. Na kwa kila mmoja ambaye ulikuwa unajaribu kumuingilia ikawa ni ngumu kuingia. Lakini bidada Nancy kwa kuwa hakunywa ile divai, akajikuta yeye ndo anaingiliwa na huyo shetani na akaanza kufanya maamuzi kinyume na wenzake. Mara nyingi huwa hali hii inatokeaga, unakuta kijitu fulani muko nacho kwenye kundi, lakini kisumbufu vibaya mno, kila kitu kinapinga tu. Na tena akawa na mpango wa kutaka kuangamiza wote. Wakati mwamba Edwin amejificha kwenye behewa la kwake peke yake, hakutaka kuchangamana na wenzake, akaanza kumtukana yule shetani. We shetani ni mshenzi tu, hutuwezi. Alitukana sana mpaka matusi ya nguoni akamrushia shetani. Basi shetani alikupo ni mvumilivu sana, akawa anasikiliza aina mpya ya matusi ambayo mwamba alikuwa anayatoa. Na bwana shetani hakuwa na mambo mengi, yeye alichokifanya akaandika kaujumbe kwenye kioo kwamba wewe ndio unakwenda kufa sasa hivi. Mwamba alitetemeka na ghafla tu vioo vyote katika treni vikapasuka, afu jamaa alikuwa ameanguka chini. Mwamba Alipopata kaupenyo alikimbia akafika katika mlango wa behewa lile la kuingilia kwa wale wenzake, akaanza kusema jamani nifungulieni, jamani nisaidieni. Hasa yule mshikaji David ambaye ndio mwizi, kumbuka alikuwa amepewa kazi ya kwenda kulitafuta lile sanamu ambalo linamilikiwa na shetani, na akilipata ile sanamu pindi atakapokwenda kuliharibu tu, basi hata yule shetani ataharibika. Hasa jamaa kwa kuwa ana roho ya wiziwizi tu, basi mwisho wa siku aliweza kuipata ile sanamu, ila kuna akili ikawa inamwambia unajua hii sanamu unaweza ukaenda kuiuza bei sana. Hasa ile iliyokuwa inaweza kumshawishi bwana mdogo ilikuwa ni nguvu ya shetani, japokuwa shetani mwenyewe alikuwepo kwa bidada Lu. Alipogundua kwamba kile kisanamu kitakwenda kuharibiwa, akawahi sana haraka eneo la tukio, na huko akamchukua mwamba David, yani unavutwa na kitu ambacho hakionekani. Walishuhudia tukio la kikatili kuona mwamba David anauliwa mbele ya macho yao. Mshikaji Edwin alipoona tukio hilo, yeye mwenyewe akajisalimisha kwa bidada Lu na kuanza kusema naamini kwamba wewe una nguvu. Na haraka sana mwanamama Lu akaweza kumfuata Nancy aliyekuwa amekataa kunyweshwa maji ya divai. Sasa akamwombea na ule uchawi ukaondoka. Akawaagiza tena kwa mara nyingine, nendeni katika behewa la mwisho, baada ya hapo mimi nakwenda kupambana na huyo shetani. Na mwanamama Lu akasema, Nancy, naomba umchukue Sofia ukampeleke katika behewa la mwisho kabisa na mtafanikiwa kutoka hapa na mtarudi kwa baba yake. Lakini Nancy akasema, miaka mitatu iliyoweza kupita baba yake na bidada Sofia alifariki, mimi ndiye familia pekee niliyeweza kubakia kwa ajili yake. Basi wakamsihi bidada Sofia aweze kuondoka pale. Alipoondoka tu mwamba Edwin akajikuta anaogopa mpaka anamwambia Lu, usisubutu kumkaribia huyo shetani, nimeona balaa lake ni hatari. Na wakati watu wote wanaelekea katika behewa la mwisho, mwamba akarudi kumfuata mwanamama Lu aende akamsaidie. Kumbuka kwamba Edwin ndio mwanzoni alikuwa anapinga, lakini sasa anaunga mkono. Sasa wakawa wamemfikia mwamba Gerard na akawa anamshawishi na kusema kwamba tafadhali naomba nisaidie, lakini akawa anakataa kutaka kumsaidia kwa sababu huyu Gerard ndio shetani pia. Bidada Lu ndo kwanza alikuwa anakwenda kuingizwa mtegoni. Mwamba Edwin akaingilia kati na akamsukuma yule shetani mpaka chini. Ukweli ni kwamba mwili wa mwamba Gabriel ukazidi kuwa dhaifu sana, na huyu shetani akawa anataka kuingilia mwili mpya. Sasa mwili wa kuingilia ambao uko jirani ni huu mwili wa mwamba Edwin. Na kuanzia hapo mwamba Gabriel akaanza kupata nguvu. Lu akamsihi Gabriel aende akawaambia abiria wote wakaingia katika treni ya mwisho na watenganishe, kwa sababu tayari huyu shetani ameingilia mwili mwingine. Hasa kama unavyojua mwamba Edwin mwanzoni kabisa alikuwa na roho mbaya yeye mwenyewe kwa kuwakatisha watu tamaa. Sasa hivi sasa ndani yake ana shetani kabisa. Alikuwa anajitahidi sana kujicontrol ufahamu wake na kumwambia Lu, tafadhali ondoka, naomba nisije nikakuzuru, ondoka. Mwamba akaongea maneno ya uchungu sana akisema, nimefanya maovu mengi sana katika hii dunia, naona kwamba sitoweza kuishi mara baada ya hapa, hata mtoto wangu ananichukia. Akawa amemkabidhi bidada passport akaondoka zake. Muda wote Edwin alikuwa anamsihi mwanamama kukimbia kwa sababu anajua kisa nguvu ya huyu shetani ni kubwa, lakini mwanamama alibakia pale pale. Na mwisho wa siku lile shetani likaweza kuumiliki mwili mzima wa mwamba Edwin. Sasa mbele yake ni shetani mtupu. Gabriel alienda moja kwa moja mpaka kwa abiria wengine na akawaambia tutenganishe haraka treni, huo ndio mpango ambao bidada Lu amesema. Basi wakaweza kuitenganisha ile treni. Kwa hiyo waliokuwa wamebakia huko wawili ni bidada Lu pamoja na huyu shetani. Mwanamama anachokitegemea mkononi mwake ni msalaba tu na ana imani kali sana. Bidada Lu alikabwa vibaya sana, kila dakika anajaribu kujikwamua, anagundua kwamba ni kama anapoteza nguvu zake, akajua kabisa anaelekea kufa. Lakini kuna jambo fulani la ajabu liliweza kutokea, na hapo hapo nafsi ya baba yake ikawa imemtokea bidada Lu ambaye ni kama nafsi yake ilikuwa inataka kutoka, akimwambia kwamba nilipigana kwa muda mrefu sana nikichukua nguvu za mashetani wote, lakini siku kabla sijaweza kuondolewa na huyu shetani nilikuwa nimezikusanya nguvu zangu zote na nikakukabidhi wewe. Kwa hiyo wewe una nguvu kamili. Na huyu shetani lengo la kuingia katika hii treni anakutaka wewe kwa sababu anajua una nguvu za kuweza kumshinda. Kwa hiyo unatakiwa kuonesha uwezo wako na ujilinde sana. Na ukumbuke haya maneno yote bidada Lu alikuwa anaambiwa ndani ya maono. Basi akajirudi na kumsukumiza Edwin kando. Kumbuka Edwin ndani yake ndo ana huyo shetani. Alipambana sana na akachukua kile kisanamu na akaanza kukibonda bonda. Kadri anavyozidi kukibonda ndivyo yule shetani anavyozidi kuteseka. Lakini ndiyo amefanikiwa kumuua yule shetani, lakini kipengele ni kimoja tu, treni inakimbia spidi sana, mwisho wa siku itakwenda kucrash na kusababisha mlipuko mkubwa. Hasa bidada Lu akawa anajiuliza ni nguvu gani hizo ambazo babake anasema alimwachia, mbona yeye hajawahi kuziona? Basi akawa anajaribu kutumia nguvu hizo hizo na kuamua kufikiria kana kwamba anakwenda kutoweka katika treni hiyo na kuingia katika ile treni ya pili. Kweli kabisa akajikuta tu ameweza kuchomoka ndani ya treni. Basi kesho yake tunaoneshwa kwamba wote waliokuwa wamenusurika ndani ya treni walihudhuria mazishi ya mwamba anayefahamika kama Edwin, lakini kila mtu alikuwa anajiuliza bidada aliwezaje kupona katika treni ambayo imemuua mwenzake? Ila bidada Lu alichokisema ni kwamba yeye aliruka katika ile treni, lakini watu wakikumbuka ile spidi na kuruka haviendani kabisa. Na akachukua ile passport ambayo mzee Edwin alikuwa ameiacha akampatia mtoto wake na akasema kwamba babako anakupenda sana na alikuwa anajutia maovu yote aliyokuwa ameyatenda zamani, na hii ndio Nikuletee. Hasa siku ya kesho, bidada Ro akawa ametembelea kanisa fulani ambapo huko kunaonekanika kuwa na padri ambaye alikuwa ni rafiki sana na yule Nobad. Akawa anamwambia Ro, Father Nobad alikuwa anafahamu siri yako kwamba wewe una nguvu za ajabu na najua kwamba hata ndani ya ile treni uliondoka kimauzauza tu. Kwa hiyo mimi ndiyo mtu pekee ambaye nilikuwa nimeambiwa siri yako. Nahitaji ubakie na mimi hapa ili tuweze kupambana na hayo manguvu ya mashetani ambayo yanavamia mji wetu. Hapo hapo Sister Ro akawa amekubali na akasema kwamba hatoruhusu kabisa shetani aweze kutawala mji hata kidogo. Mpaka kufikia hapo ndo tunakuwa tumefika mwisho wa tamthilia yetu, lakini kuna swali moja tu, mdau wangu wa nguvu, hakikisha tu kwamba umegusa alama ya kusubscribe. Umejiuliza kwa nini yule mwanamke alimpatia Gabriel kile kiboksi kama zawadi na akamwambia akifungulie katika treni, na huyo mwanamke yuko wapi na anafanya nini? Itakapokuwa imetoka season ya pili, basi bila shaka yote nitakuletea, lakini huu ndio mwisho wa season ya kwanza.